Naenda kusoma katika kitabu kya Waroma sura 3 mstari wa kwanza mpaka 4 inasema, basi Myuda anapita wengine namna gani? Au tohara ina faida gani? Kuna faida sana kwa kila njia. Kwanza kwa sababu walipewa maneno ya Mungu. 3 inasema, ni nini basi kama wengine hawakuamini? Kutokuamini kwao kutafanyiza uaminifu wa Mungu kuwa bure? Hapana hata kidogo. Lakini Mungu akae kweli na kila mtu muongo, kama ilivyoandikwa, uhesabiwe kuwa na haki katika maneno yako na ushinde wakati unapohukumiwa. Naenda kusoma na Swahili ya Tanzania inasema, Waroma 3 mstari wa kwanza mpaka 4 inasema, basi Myahudi ana ziada gani? Na kutahiriwa kwa faa nini? Kwa faa sana kwa kila njia. Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakumwamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Hasha! Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu muongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulike kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu. Mungu atusaidie sana ndugu mpendwa. Wanatuambia ya kusema Muyuda, basi Muyuda anapita wengine. Ndugu mpendwa, hapa jibu tunayo wenyewe. Wanasema Muyuda anapita wengine kwa sababu walijua neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Kumbe ndugu mpendwa, utakapojua neno la Mungu utawapita wengine. Mungu atusaidie sana. Wanatuambia kusema basi Muyuda anapita wengine namna gani? Au tohara ina faida gani? 2 wanatuambia kuna faida sana kwa kila njia. Kwanza kwa sababu walipewa maneno ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Kumbe Wayuda ni wasamani, walipita wengine kupitia kumjua Mungu. Mungu atusaidie sana. Na wewe ndugu mpendwa, kipindi utakapomjua Mungu utawapita wengine. Mungu atusaidie sana. Utawapita wale wasiomjua Mungu. Utawapita wale wengine wenye kusema wanamjua Mungu, kumbe wanakimbilia kwa vitu vingine tofauti na Mungu. Mungu atusaidie sana. Wayuda walisimama kumjua Mungu, walishika neno la Mungu, walikala ndani ya neno, na ndio maana walionekana kama wanapita wengine. Mungu atusaidie sana. Lakini wengine walikuwa wanafanya kipata tatizo, wanakimbilia kumai na chumvi, wanakimbilia kumizimu, wanakimbilia kuwafumu. Hawakujua ya kusema Mungu yupo, hawakujua kusema Mungu anaweza. Wao walikuwa na vitu vyao, walikuwa wanakimbilia. Lakini Wayuda walikuwa wanajua nikipata tatizo fulani ninakimbilia kwa Mungu. Walikuwa wanamjua Mungu, na ndio maana walionekana wanazidi wengine, wanapita wengine. Ndugu mpendwa, na wewe jifanye kuonekana unapita wengine kwa kumjua Mungu. Kipindi utakapomjua Mungu, jua ya kusema utapita wale wengine. Mungu atusaidie sana. Tumjue Mungu kwa sababu Mungu ndiye Mungu aliyeumba mbingu na dunia na aliyekuumba wewe. Kwa nini kumwacha Mungu ukimbilia kwa vitu vyenye Mungu aliviumba? Mungu aliviumba kwa sababu uvitawale, sio vyo vikutawale wewe, hapana. Wanatuambia Wayuda walizidi wengine. Wayuda walipita wengine kupitia samani yenyewe walijua Mungu, Kumjua Mungu, ndugu mpendwa, kuna thamani nyingi sana, na utaonekana unapita wengine kwa kiwango kingine kikubwa, kwa sababu wewe fikira yako, akili yako, mawazo yako, kila kitu kyako unajua Mungu yupo, unatia ndani ya Mungu. Lakini wengine wanatia ndani ya mizizi, wengine wanatia ndani ya miti, wengine wanatia kwa vitu visivyostahili, ila wewe